Na watu 11 waliangamia leo asubuhi katika ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Soy kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Kitale. Watoto watatu walinusurika katika ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 3 hivi asubuhi wakati matatu ya abiria 14 ilipogongana na lori. Polisi wameanzisha msako wa kumtafuta dereva wa lori hilo anayedaiwa alifanya makosa na kutoroka katika eneo la ajali.
Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, lori moja aina ya Isuzu lilikuwa likielekea Kitale, huku matatu hiyo ya Great Rift Shuttle iliyokuwa imewabeba abiria kutoka kituo cha kibiashara cha Matunda kwenye barabara kuu ya Kitale ikielekea Eldoret.
Mpaka ya bagi yote ilitoka wapi?
Dereva wa lori hilo anasemekana kutoka kwenye safu yake na kugongana dafrao na matatu hiyo.
Hatujui nini kabisa imefanyika kwa ajali, lakini ni matatu karibu iue watu wote kwa hiyo ajali.
Abiria 9 pamoja na dereva wa matatu hiyo walifariki papo hapo. Abiria mmoja alifariki kutokana na majeraha wakati alipokuwa akipelekwa hospitali ya matibabu maalum ya Eldoret.
Wanaume watano na wanawake watano. Hatujui majina, labda tutapata wakati watu wao watafahamishwa pale hospitalini.
Watoto watatu, wawili wenye umri wa miaka 7 na mmoja mwenye umri wa miaka 14 ndio walionusurika na wanasemekana kuwa katika hali nzuri. Dereva wa lori hilo alitoroka kutoka eneo hilo la ajali.
Barabara kila mtu ako na mambo yake, kwa hivyo wakati unabeba abiria usiangalie haraka ya kupeleka abiria, angalia usalama wale wa abiria, na watu wote, madereva wote ambao wanatumia barabara pia wawe waangalifu.
Wakazi wa eneo hilo walionyesha ghadhabu kuhusiana na hali mbaya ya barabara hiyo ya kutoka Eldoret kuelekea Kitale.
Hii barabara ni ndogo. Hakuna haja na mabumps, hakuna. Gari zinakimbia mwendo wa kasi, barabara ni ndogo, hata ukiepa utaangusha gari.
Watuundie barabara hata sisi tukae na amani, sababu tumechoka. Tunaona vifo kila aina, watu wa mama, watoto sasa wana wamekufa, hawakuwa na hatia, walikuwa wanasafiri kwenda Nairobi.
Unaona lori inapanda katika Nissan mpaka watu wanakufa kifo mbaya. Tunasikia uchungu.
Magari yote mawili yaliharibika kabisa na kukokotwa hadi kituo cha polisi cha Soy. Miili ya abiria waliopoteza maisha yao inahifadhiwa katika kafani ya hospitali ya matibabu maalum ya Moi ikisubiri kutambuliwa na kufanyiwa upasuaji. Ben Chumba, Darubini Wikendi.